Serikali za mitaa, sauti ya wananchi. Jitokeze kushiriki uchaguzi.
Tupo kwenye kituo cha uandikishaji wakazi wa kitongoji cha Sokoine hapa kwenye kijiji cha Chamwino Ikulu mkoani Dodoma, ambapo leo tumeshuhudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akijiandikisha hapa. Kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024, mpiga kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa anatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Kwanza, awe raia wa Tanzania. Pili, umri wa miaka 18 au zaidi. Na tatu, awe mkazi wa kitongoji ama mtaa husika. Na kwa mujibu wa kanuni hizi, mkazi ni mtu yoyote mwenye nyumba, mwenye kaya na anaishi kwenye eneo la kijiji au kitongoji husika. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapotimiza sifa hizo, amejisajili kama mpiga kura katika kitongoji cha Sokoine, kijiji cha Chamwino, halmashauri ya wilaya ya Chamwino, kwa sababu ni mkazi wa eneo hili. Kitendo cha kujiandikisha kinasisitiza haki yake ya kikatiba kama raia na mkazi wa kitongoji hicho, ambapo anaishi na kushiriki katika masuala ya kijamii na maendeleo ya eneo lake kama ambavyo sheria na kanuni zinamruhusu. Mheshimiwa Rais amejisajili kwenye kitongoji chake cha Sokoine akiwa ametimiza sifa zote zilizoelekezwa na kanuni na miongozo ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Hii ni hamasa kubwa kwetu wananchi wote wenye sifa za kuanzia umri wa miaka 18. Tujitokeze kwa wingi kwenye maeneo yetu yote kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa. Zoezi hili linaendelea kwa muda wa siku 10 na vituo vinafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Hii ndio fursa pekee itakayotufanya sisi tuweze kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na kuchagua viongozi tunaowataka kwenye mitaa na vitongoji vyetu. Serikali za mitaa, sauti ya wananchi. Jitokeze kushiriki uchaguzi.
Serikali za mitaa, sauti ya wananchi. Jitokeze kushiriki uchaguzi.